Inaweza ikawa kwa Tanzania hatuelewi kile kinachoendelea na tunaita kama kutengana, lakini kwa nchini Kenya msanii Bahati anaona kama Watanzania tumeungana kupushi muziki wetu kwa pamoja, na hivyo anaona tabu kwa wasanii wa Kenya kutuacha tutawale kule na Bongo Flava yetu, kwa sababu si Boomplay, si Audiomack, si Spotify, si YouTube. Tanzania na Bongo Flava yake ndo ina trend kwa nchini Kenya. So hiki kitu kimemuumiza sana Bahati na ameonyesha wazi wazi maumivu yake kwa muziki wa Bongo Flava kuitawala nchi yao Kenya pale. Na Bahati ametumia ukurasa wake wa Instagram kupaza sauti akiwataka wasanii wenzake kutoka nchini Kenya waungane kama timu ili kusogeza muziki wao duniani, na anasema walikuwa making kwa Afrika, sasa nini kimetokea? So ya Bahati kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha kadhaa, ila picha ya kwanza inasomeka "Dear fellow Kenyan musician, swipe first." Alafu ukiswipe unakutana na Popular on YouTube Kenya. Ngoma ya kwanza unaiona ni ya Diamond Platnumz, ngoma ya pili ni ya Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Yani umo bongo tu. Ngoma ya tatu pia ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Clay Nkosi, Shu hapo. Ya kwanza ni My Baby, ya pili Enjoy, ya tatu Shu. Huko ni YouTube. Boomplay ya kwanza ni Jay Melody, sawa. Ya pili ni Mahaba Alikiba, ya tatu Pu Jay Melody, ya nne ni Zasema Jay Melody, ya tano Amepotea, ya sita Nakupenda Jay Melody, Amepotea Mbosso by the way, Nakupenda Jay Melody, ya saba hii nahisi ndo yao hii kwenye ya saba pa Furthermore inaitwa Kasikie Vibaya, yes, hii ndo ya kwao. Ya nane ya Kiss Daniel Coach. Ya tisa Nakuja Marioo na Tommy Flavour. Ya 10 Utaniua Zuchu. So utaona hapo nyimbo kwenye 10 bora, nyimbo 8 zote ni za Bongo Flava. That's bad. Anyways, kwenye caption yake akaendelea kwa kuandika, wasanii wenzangu wa Kenya, tunaweza kujaribu kupuuza hii kitu, lakini tumeacha jirani analala hadi na bibi zetu. Tuanze YouTube, Boomplay, iTunes mpaka kwenye radio na TV zetu. Namba 1 mpaka 10 ni trending za wasanii kutoka Tanzania. Hadi nilifikiri nipo Dar es Salaam Tanzania. Sio kwamba nina tofauti na Watanzania au Nigeria, hapana. Ila Diamond na Alikiba ni kaka zangu na hivyo itabidi tujifunze hili. Aliandika mengi sana hapa na mwisho wa siku akamalizia okay, hapa akasema look what they have done. They are coming together and through their unit they are taking over home and away. Don't get me wrong, sio kolabo naitisha. Nikitaka kolabo nitaimba na Diana. Diana ni mke wake by the way. So anasema juu hata saa hii sina competition. On a serious note, we agree Kenya is the heart and home of African entertainment. Kenya has the best musician. Kenya is the leader of our region, from politics to marathon and economic. Fellow musician, let's come together if we want to gain back our leadership and respect in African music. If we come together, our fans will come together and support us. Sina ubaya, sitafuti kiki wala chochote. Most of you know my heart, my desire is to see us get what we deserve, being at the top. Kwa sasa wacha ni hold Diana tulale. Be blessed. Nasema blessed night fame. Hii ilikuwa ni ya jana usiku akijaribu kuelezea hisia zake juu ya Watanzania kutake over kule kwao. Lakini I can tell kwamba Bongo tunaweza tukawa tunajilaumu sana na nini, lakini kwa kiasi chake tume come up na the good idea tupeleke muziki wetu pale. I don't know what you're thinking right now, but what I'm thinking is taking over the world. So Bongo Flava to the world, baby. Sijui umesikia ile kauli ya Bahati kwamba tumeacha jirani amekuja kulala mpaka na bibi zetu. I love this. Anyways, una comment yoyote, drop your comment there. Mimi naitwa Zarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Bye bye.